Hapa napo pamefungwa. Si kaenda wapi huyu mmeo naye?
Na hapa nilipo naona mauzauza tu, yaani sijui hata kaenda wapi.
Haya bana, mi bana sijaandaa chochote. Nilikuwa nimekuja kukupokea tu pale. Tuje wote maana najua umechoka sana. Huyu mtoto kusafiri naye njia nzima anachosha hatari.
Kawaida tena, ndo mwanangu nitafanyaje?
Basi mimi nikuache maana sijaandaa chochote. Sijaandaa kitu chochote. Nikuache ubaki naye mwanao, hongera kwa kutuletea kichanga. Alafu nasikia kwamba umemaliza 40 kule kule eti.
Ndio maana nikaona nimalize kule kule ili nikirudi nimerudi.
Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Haya, asante kwa kunisaidia ndugu yangu.
Basi sawa, maana na ulivyochoka.
Ndo mwanangu tena nitafanyaje? Unanichekea?
Mama mjengo. Yaani unajikutaga nani unaporudi unaanza kufanya usafi na nini, kwa hiyo mimi mchafu yani.
Huo mbaoni tu jinsi baridi. Ndani kuchafu.
Ah, hata hivyo bana kweli bana. Wewe ushaona mwanaume msafi tangu lini?
Hapo.
Niambie.
Fresh.
Huyo jamaa wako huko kashalala, mimi naondoka zangu sasa hivi.
Sawa. Ila yote yote naomba tu waikurudi. Si unamuona hapo alipo? Yaani hapo ndo hajaamua. Akiamua ni mwendo kulia kulia.
Ya yule mtoto hatari. Yule mtoto yani huyu kaka, yani yeye sisi kakulisi wewe copyright. Yaani ujinga ujinga wako wote kakulisi. Kipindi
Bwana waikurudi.
haina noma mwanangu, haina noma fresh. Ah. Faisali usilie, nyamaza Faisali, Faisali. Nyamaza basi. Unajua wewe mtoto umemharibu. Huyu mtoto angefanana na mimi ingekuwa bomba, lakini wewe amefanana na wewe, mtoto umemharibu. Yaani yupo kama lami.
Wewe ulinipenda na sura hii ya lami. Ni afadhali kwanza akanifuata mimi, maana angekufuata yeye sijui hata ingekuwaje.
Mashavu kidogo yako fresh. Basi hebu mchukue basi mwanangu.
Kakuchosha nini? Yaani wewe dakika mbili tu umemshika kakuchosha. Mimi naye kaa naye masaa yote.
Mimi namuonea huruma tatizo.
Umuonee huruma nini? Ah, wewe mbembeleze tu leo mpaka basi. Yaani mpaka nyamaze hapo.
Mchukue basi niongee na simu. Mchukue basi. Fei. Fei. Fei, Fei, Fei. Yaani mtoto bana, hebu mchukue mwanangu.
Wewe ongea na simu huku unambembeleza mtoto, kwani shida nini?
Mimi utanikera. Testa ya kuongea na simu lazima uwe umetulia, umerelax, nyepesi. Si umeelewa?
Wacha.
Sasa mchukue.
Wewe tena. Yaani hapo yako tu nimchukue mtoto basi.
Halo. Ndio. Sawa sawa. Sasa sikilizeni, dakika 10 mimi nitakuwa niko hapo. Fanyeni fast, ni kila kitu kiwekeni mambo sawa. Dakika 10 tu, dakika 10 tu, usiwaze. Haya poa, nakuja. Ah, poa. Bwana kwa akili bwana unasumbua kweli. Sikia, hebu chukua mtoto fast.
Haya bwana, yaani wewe ni yako tu nimchukue mtoto basi.
Mke wangu mimi natoka.
Niletee mwanangu mimi.
Ah, sio sawa. Yaani issue ilikuwa inahitajika leo, kwa kesho sasa itakuwa changamoto. Yaani lazima uforce iwe hivyo kwa sababu hapo hamna namna. Yaani hamna namna kabisa. Ah, jaribu kunielewa, jaribu kunielewa. Yaani hapo no way out. Yaani hamna namna, lazima ufanye hivyo, uforce leo mazingira ili yakae sawa, kesho tutaongopeana. Basi sawa, tutachekiani baadaye kidogo. Au tumie message unipigie. Ah, sawa.
Vipi mume wangu? Niambie.
Yaani umeshinda hata kuniletea maji wakati unajua mimi nipo huko.
Sasa mimi ningejuaje kama una kiu mume wangu? Na kata hata kuniagiza kunywa hujaniagiza.
Haya bwana, vipi amelala?
Ah, amelala. Kuna kitu nimeona hakipo sawa anzia nirudi. Kwako wewe.
Mambo gani mke wangu?
Naona kama umekuwa shortcut sana kuhusu mimi. Nikikuuliza hivi unanijibu hivi. Yaani una kama kunikwepa fulani hivi. Kwani kuna nini? Nimekukosea mume wangu?
Mke wangu kiuhalisia lazima unione hivyo kwa sababu mwanzo tulikuwa wawili. Sasa ameongezeka Faisal. Na swala la mimba na mtoto ni majukumu yake, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima niingilie huku nitoke huku ili nipate riziki mke wangu. Sijakukuta kwenu umefubaa. Kwa nini mimi nikufuje?
Hamna bwana, mimi nimekuuliza tu. Maana nimeona umekuwa busy sana. Yaani unionyeshe mapenzi kama yale ya mwanzo, kiukweli nimehamisi mpaka
Mafesa, mimi hujanikosea chochote. Leo sio siku ya kazi. Leo niko nyumbani na wewe. Laiti kama ningekuwa umenikosea sehemu, basi mimi ninge move leo. Ningeenda zangu labda kupiga story na washikaji. Laiti kama ningekuwa umenikosea, basi nisingekaa hapa leo. Lakini mpaka nimekaa na wewe mke wangu, napunga upepo. Huoni kwamba huna makosa kwangu?
Kweli.
Mama Faisal,
Oh, Baba Faisal.
nakuangalia kwa sababu mke wangu na enjoy sana nikiwa na wewe. Na nafurahi sana ninapokuona kwa sababu unanipa vitu vingi. Mke wangu wewe hodari. Mke wangu napenda macho yako, napenda lips zako. Chonifurahisha zaidi na niyo kipini. Sijui nani alikushauri ukatoboe kipini.
Simu hiyo pokea.
Mke wangu achana.
Yaani mimi naomba tu upokee.
Achana.
Mume wangu, naomba upokee simu.
Achana. Achana.
Naomba upokee simu.
Achana nao bwana mke wangu.
Naomba upokee hiyo simu. Kitu kidogo tu cha kupokea dakika mbili ukaongea halo na mkaelewana, unakaa unataka kuendeleza. Pokea tu hiyo simu, kwani shida nini? Naomba upokee simu.
Sawa, napokea sasa.
Apokea, weka loudspeaker nimsikie.
Asema swala la loudspeaker ili iweje?
Bafe, usitaki tugombane. Naomba pokea hiyo simu na uweke loudspeaker nimsikie.
Huyu fundi magari bwana. Ah.
Punde magari. Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa unafanya kazi garage, si ndio?
Mke wangu saidi kitu chetu, mbona unanisumbua? Ah.
Kama Saidi kitu chochote ndio mpokelee.
Huyu Dibwe.
Kama Dibwe ndio mpokelee.
Achana naye bwana.
Dibwe, mpokelee simu.
Hebu achana basi bwana.
Mpokelee sasa.
Mtoto kalala ndani. Hebu niache bwana.
Naomba upokee hiyo simu. Pokea hiyo simu. Kinachokufanya usipokee hiyo simu kitu gani? Naomba simu.